Nchi ya Marekani imeamua kuitoa nchi ya Uganda kuwa mwanachama wa AGOA kwa sababu nchi ya Uganda ilipitisha sheria ya kukataza mahusiano ya watu wa jinsia moja ndani ya nchi ya Uganda. Kwa sababu hiyo, Marekani inasema kuwa nchi ya Uganda haijali haki za binadamu. AGOA ni nini? AGOA inasimama badala ya African Growth and Opportunity Act. Ni shirika ambalo limeanzishwa na nchi ya Marekani kwa nia ya kutaka kucontrol nchi za Afrika, na ndio maana kama ukubaliana na sheria zao wanakuondoa kwenye shirika lao, na Uganda ni moja ya nchi ambazo hazikubaliana na sheria zao, ambao ni moja ya sheria wanaotaka ni kwamba upitishe mahusiano ya watu wa jinsia moja. Rais wa Uganda ameambia wananchi wake kwamba wasijali nchi yao kutolewa na Marekani kuwa mwanachama wa AGOA, kwa sababu kabla hata shirika hilo kuanzishwa, nchi ya Uganda ilikuwa inaendelea na mipango yake ya kujenga nchi kama kawaida. Nchi ya Uganda kukosa pesa za AGOA haimaanishi kwamba imepoteza kitu, ila hata nchi ya Marekani pia imekosa faida ambazo ingepata ndani ya nchi ya Uganda. Afrika tunahitaji viongozi kama Museveni ambao wanajua tupo kwenye vita ya kiuchumi na wapo tayari kusimama kwa ajili ya wananchi wao. Afrika